Ndio.
Vijana wangu wachambuzi wangu hapa muweze kuchambua mambo haya ambayo mnayajua ya kisheria zaidi, maana hapa tunaenda mahakamani na nyinyi ni wachambuzi wangu ambao mmebobea. Sasa niko na wachambuzi wangu wabobezi hapa, Ndaki William pamoja na Uncle BK, yanatoka Uncle BK Foundation.
Uncle BK Foundation.
Kama wewe kumbe unajua Kiingereza, unajua ni mtaalamu sana wa Kifaransa. Kwa hiyo ni Uncle BK Foundation.
Foundation. Sawa.
Mchezo ni Uncle BK hapa. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeweka habari nasema Lissu atoa surprise kotini. Atumia dakika 54 kujenga hoja ya kuwaondoa mawakili wake wote kesi ya uhaini. Aeleza anayopitia gerezani, polisi atoa ushahidi kesi ya uchochezi. Habari picha inaonekana mwenyekiti wa Chadema Taifa Tundu Lissu akiwasilisha hoja ya kuwaomba mawakili wake katika sehemu ya katika kesi ya uhaini inayomkabili kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam jana. Habari hilo kwenye gazeti la Mwananchi. Gazeti la kwanza lokupa hapo ni gazeti la Nipashe. Mwananchi nao wameandika habari, wanasema anayopitia Lissu ndani ya siku 68 gerezani. Wa habari wameiweka ukurasa wa 6. Ndio jana Tundu Lissu ameenda tena mahakamani na kesi yake imetajwa tena tarehe 1 Julai. Ndio amezungumzia anayopitia huko gerezani ndani ya hizo siku 68. Ndio.
Changamoto ni kubwa. Ukisikiliza taarifa ambayo akiitoa Lissu jana, unaweza ukajiuliza iko wapi, sheria inatafsiriwa vipi? Sababu moja ya chokieleza ni kwamba hapati nafasi ya kuweza kuzungumza na mawakili wake, hapati nafasi ya kuweza kuzungumza na watu wake wa karibu. Kwa hiyo haoni sababu ya yeye kuwa na mawakili. Ndio maana amepeleka hoja ama amewasilisha hoja ya kujitetea mwenyewe, kwa sababu unaweka wakili ili aweze kukutetea, na anakuteteaje kama upate nafasi ya kuweza kuzungumza naye, kama hamuwezi kumwambia kile ambacho unakipitia, yale maswahibu ambayo unayapitia huko gerezani. Kwa hiyo amezungumza, amewasilisha hiyo hoja, ni hoja ya msingi, na mimi naamini kwa sababu yeye mwenyewe anaweza kujitetea. Tukumbuke kwamba naye pia ni mwanasheria, tena ni wakili msomi ambaye anaijua vizuri tafsiri ya sheria. Lakini mimi nataka niunganishe hili tukio na wito wa waziri mkuu. Katika gazeti la Mtazamo Mpya, waziri mkuu ametaka haki kwa wakati itendeke bila ubaguzi na upendeleo.
Ndio ametaka wapi?
Hii ni katika uzinduzi wa nani ile ya msaada wa kisheria wa Samia. Wakati anazindua hiyo kampeni. Sasa najaribu kutafsiri, nimeunganisha doti kwa sababu gani? Tuone je, haki inatendeka kwa wakati? Hakuna upendeleo na ubaguzi? Hiki ni jambo la msingi la kuweza kutafakari. Sasa ifikie wakati kwamba haki itendeke kama ambavyo ametaka waziri mkuu kwa wakati, bila upendeleo na ubaguzi. Naamini hivi vikisimamiwa vyema, hizi sintofahamu ambazo zinaendelea katika kesi mbalimbali zitaondoka. Lakini kimsingi ni kwamba Lissu kwa taarifa ambayo ameitoa inaonyesha dhahiri anapitia wakati mgumu na hana mtu wa kumsaidia, kwa maana ya mawakili wake hawana kazi ya kufanya.
Ndio. Tundu Lissu anayopitia gerezani siku 68. Ndaki umemsikiliza jana?
Yani nimemsikiliza na nimefuatilia kesi.
Weka maneno yako kidogo hapo. Na msikilizaji naleta ujumbe vile vile 0779 72 95 93. Ndio. Anasema lakini yeye analala condemn kule ambako wako
Nimemsikiliza.
Yaani maana yake hiyo ni sehemu ambayo ni wale watu ambao wana kesi za uhaini.
wameshahukumiwa,
Walishahukumiwa,
Ambao
wana kesi za mauaji
wana kesi za mauaji.
za
ambaye mtu anakuwa amehukumiwa kunyongwa hadi kufa.
Yaani ameshahukumiwa kabisa.
Sasa Tundu Lissu jana umemsikia amezungumza pale, ndio, na anasema yeye kutokana na changamoto ya mguu wake anashindwa hata kufanya mazoezi. Akiwa kule Konde anataka kupita kwenye sehemu ile anakuta kuna mtaro wa maji machafu, anawaza je, what if nikianguka? Ndio Ndaki, jana umemsikia Tundu Lissu na kesi ya mahakamani, ndio.
Ya, nimemsikia vizuri.
Weka maneno kidogo tupite hapa.
Nimemsikia vizuri na nimemsikiliza na nilikuwa naifuatilia kesi kwa ukaribu zaidi. Mimi nachofikiri kwanza amefanya uamuzi wa busara kuingia yeye mwenyewe uwanjani. Kwa sababu kama unataka ueleze hisia na namna ya kujitetea na namna ambavyo unaweza ukachomoka kwenye kesi kama hiyo, ni pekee yeye mwenyewe Tundu Lissu atuambie kile anachokipitia na ilikuwaje na ajitetee. Na bahati nzuri kwenye eneo hilo si mgeni, yeye ni mwanasheria na ni msomi, kwa hiyo anafahamu vitu vingi vinavyohusu sheria, anajua kutafsiri sheria na mambo mengine mengi tu. Kwa hiyo Ndio alichokisema jana mahakamani kilibua hisia nyingi za Watanzania, hisia nyingi, na ukizingatia kesi ilikuwa inafuatiliwa na watu wengi ndani na nje ya Tanzania. Lakini mimi nibaki kwenye huu umuhimu wa yeye kujisimamia kwenye kesi yake mwenyewe. Mimi nimpongeze Tundu Lissu kwanza kwa ujasiri wa kusimama mwenyewe kizimbani na kutetea hoja zake yeye mwenyewe.
Sawa.
Nafikiri aendelee hivyo ili achomoke hapo.
Asante. Tutabidi tumtafute wakili kama ni Madu au wakili yoyote yule atusaidie kwamba inakuwaje kwa mtu ambaye wako mawakili ambao wanaweza kukusaidia, kwa sababu wanasema wenyewe kwa mujibu wa waliosomea hayo masuala ya wanasheria na hayo masuala ya uwakili, wanasema ya kwamba nao ethics zao mojawapo ni kutosimamia kesi ambayo ina maslahi na wewe.
Yeah.
Kesi ambayo una maslahi nayo wanasema haistakiwi uisimamie, kwa sababu wanasema wakati mwingine natakiwa ujipange huku nini, na sasa wewe uko kule kule ndani inakuwaje?
Hatuwezi kusimamia.
Hayo fikiri tutajifunza zaidi tujue masuala kama haya yanavyoendelea kisheria inakuwaje. Ndio tunajua mtuhumiwa anaweza akapewa haki ya mawakili, lakini anaweza akaikataa vile vile akasema mimi nitajitetea mwenyewe.
Sitaki, tajitetea mwenyewe.
Ndio ile wanauliza kwenye vioja mahakamani, utajitetea ukiwa wapi?